Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Disemba 17 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe, ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo, siasa, burudani pamoja na uchumi. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Spoti Extra, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Majira, pasipo kulisahau gazeti la Habari Leo, lipo gazeti la Machinga, pasipo kulisahau gazeti la Champion, gazeti la Spoti Extra sambamba na gazeti la Demokrasia, pasipo kulisahau hili gazeti la Habari Leo. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huwa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo. Nazungumzia gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Namuona Stephane Aziz Ki, namuona Max pia Nzengeli, Kennedy Msonda, lakini pia yupo Skudu Makudubela, wafungaji wa magoli ya hapo jana dhidi ya Mtibwa Sugar, ambako Dar es Salaam Young Africa iliweza kuibuka na ushindi wa goli 4-1 hapo jana katika dimba la Chamazi. Na habari hii inaandika we Aziz Ki umepigaje hapo? We Aziz Ki umepigaje hapo? Linaandika gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti linaendelea kuandika Msonda Skudu nao watupia shehani rasmi ni Yanga Afrika. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika au linaonesha msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ambako katika ile msimamo kuna top 5 hapa ya ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Dar es Salaam Young Africa pamoja mara baada ya kucheza mchezo hapo jana, na zungumzia msimamo sasa. Azam FC anashika nafasi ya kumi na ya kwanza akiwa amecheza michezo 12 ana alama 28. Young Africa anashika nafasi ya pili akiwa amecheza michezo 10 alama 27, na Simba Sport Club na nafasi ya tatu akishika nafasi ya tatu akiwa na michezo 9 ana alama 22, huku Singida Fountain Gate akicheza michezo 13 akishika nafasi ya nne katika msimamo na ana alama 20, huku KMC yeye akishika nafasi ya tano akiwa amecheza michezo 13 na ana alama 20. Huo ndio msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia gazeti hili la Mwanaspoti linaandika Ayubu uhakika Simba Sport Club, Ayubu Lakred uhakika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na moto wa Boko wa mgusa Machinga, moto wa Boko wa mgusa Machinga. Huku habari nyingine inaandika Azam FC ya mshtua Yanga Chimbo. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Azam baada ya AFCON, huku VAR sasa kutumika katika ligi kuu Tanzania bara. Ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na ligi ya EPL leo Jumapili, Arsenal kuweza kukipiga dhidi ya Brighton majira ya saa 10 na kamili, saa 11 kamili za jioni. Kunako ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Liverpool dhidi ya Man U, ngoja tuone, katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wachezaji hawa. Namwona mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Stephane Aziz Ki, na habari hii inaandika kuna Aziz Ki mmoja tu ligi kuu Tanzania bara, kuna Aziz Ki mmoja tu ligi kuu Tanzania bara, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili la Nipashe linaandika VAR rasmi kutumika katika benja Katika ligi kuu Tanzania bara. VAR rasmi kutumika katika ligi kuu Tanzania bara. Ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kafu yaipa TFF vifaa vyote na wataalam wa mfumo huo wametuma nchini kuanza. Na irudia hii habari, VAR rasmi kutumika katika ligi kuu Tanzania bara na kafu yaipa TFF vifaa hivyo na tayari wataalamu wametua nchini kuweza kuleta mfumo huo. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Van der Broek kutua Frankfurt katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Simba Sport yaingia sokoni kuweza kunasa vifaa vipya katika dirisha dogo la usajili. Ukurasa tisa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Skudu Makudubela Manoka, na habari hii inaandika Yanga ya walaza viatu Mtibwa Sugar ya watundika goli 4-1. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Skudu Makudubela akifunga goli, lakini pia goli mawili akifunga Stephane Aziz Ki pamoja na mchezaji Kennedy Msonda ndio wafungaji wa magoli hayo 4-1 dhidi ya Mtibwa Sugar pale katika dimba la Azam Complex. Geita Gold na Namungo za songa mbele kibabe Azam Federation Cup. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga Sport linaandika Young Africa mambo fresh usajili, huku Simba nao wafanya balaa, washusha mnondo, lakini pia washusha wachezaji wa maana kuweza kuhakikisha kwamba wanakamilisha dirisha kubwa la usajili. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni Stephane Aziz Ki, mfungaji wa magoli mawili hapo jana, lakini pia waliweza kuonesha kandanda safi dhidi ya Mtibwa Sugar ambako Dar es Salaam Young Africa iliweza kuibuka na ushindi wa goli 4-1 katika dimba la Chamazi. Na habari hii inaandika Yanga Sport Club yaichapa Mtibwa Sugar goli 4-1 katika dimba la Chamazi hapo jana katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara raundi ya 10. Kurasa 29 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club yazindua hamasa kuelekea katika mechi ya Casablanca leo. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Kennedy Msonda miongoni mwa wafungaji wa magoli yale manne katika magoli ambayo Yanga Afrika iliweza kuibuka na ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar. Na habari hii inaandika Yanga Afrika yaipumulia Azam, Yanga Afrika yaipumulia Azam. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni mara baada ya kuweza kupata ushindi dhidi ya timu ya Mtibwa Sugar katika michezo 10 inashika nafasi ya pili ikiwa na alama 27 na Azam FC yanashika nafasi ya kwanza ikiwa na alama 28. Alama moja tu ndio tofauti, lakini Azam yamecheza michezo 20 yamecheza michezo 12 na Yanga Afrika akicheza michezo 10, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakicheza michezo 9 pasipo na shaka tofauti ya michezo kama mitatu hivi dhidi ya Azam. Na habari nyingine katika gazeti hili linaandika TFF yapitisha bajeti ya bilioni 40 huku VAR rasmi uwanja Benjamin William Mkapa. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. BENCHIKA aliye na uwanja wa Uhuru, Harris Karia wa ula kafu Harris pamoja na Karia wa ula kafu. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mzalendo.
Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mzalendo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clement Mzize, mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa, akiwa mkabala hapa na wachezaji wa Mtibwa Sugar hapa katika dimba la Azam Complex ambako Dar es Salaam Young Africa iliweza kuibuka na ushindi wa goli 4-1 dhidi ya kikosi hiki cha Mtibwa Sugar hapo jana. Na habari hii inaandika Yanga yaanza kusukwa upya, Yanga yaanza kusukwa upya, yashusha mchezaji kutokea kule visiwani Zanzibar. Sasa rasmi wameweza kutangaza vita usajili. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba yafunga kazi Wydad dhidi Athletic, Simba yaifungia kazi Wydad Athletic, huku habari nyingine inaandika VAR kufungwa nchini, VAR kutumika katika ligi kuu Tanzania bara. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Tanzania ya saka zaidi tiketi ya AFCON, WAFCON na kombe la dunia. Undani wa ligi kuu ya mabingwa katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi nyingine ni Liverpool dhidi ya Manchester United leo majira ya saa 1:30 za usiku ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa, na kocha Maxime avunja ukimya katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mzalendo sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kutoka siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Samia aipa mbinu NACTE, Samia aipa mbinu NECTA. Katika ukurasa 21 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Samia Suluhu Hassan akimsikiliza ofisa mtihani wa Baraza la Mtihani Tanzania NACTE Fatma Mahindi kuhusu utengenezaji wa vyeti pamoja na shughuli mbalimbali zinazofanywa na baraza hilo wakati wa kumbukumbu ya miaka 50 ya baraza hilo jijini Dar es Salaam. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kindani zaidi. Halima Mdee aitega Chadema, aeleza matumaini ya kwisha kwa suala leo, asema wapo wachache wasiotaka swala hilo kumalizika. Chadema mjibu katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zanzibar kuwa zaidi ya visiwa vya karafuu, Zanzibar kuwa zaidi ya visiwa vya karafuu, huku habari nyingine ikiandika deni la Nisha kwa Nabil Goldvel. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sababu ya ekari za mahindi kufyekwa zipo hapa katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simulizi ya mahakama laini na pikipiki za wauaji zilivyopatikana katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Rais Samia ashangazwa viwango dunia vya wahitimu. Rais Samia ashangazwa viwango duni vya wahitimu, asema wanapoingia kwenye ajira wanaonyesha uwezo mdogo, aagiza mambo haya. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa pili linaandika Dedi na mhandisi matatani milioni 500 za ujenzi wa hospitali, huku katika ukurasa wa tatu linaandika bilioni 4.9 zatolewa kwa waathirika wa mafuriko Katish, huku habari nyingine katika ukurasa 17 linaandika majeshi ya Israel yaua mateka watatu wa Gaza. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiweka kando au nikiweka kando hii habari, habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo inaandika KKT yaanzisha huduma maalum kwa wafungwa gerezani. KKT yaanzisha huduma maalum kwa wafungwa gerezani, huku ripoti ya uchaguzi vyakula vya stendi barabara Vyaweka hatarini afya za walaji. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. VAR rasmi kutumika katika Ligi Kuu Tanzania Bara, katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti wanyonge, ndiko ambako huwa wakisema wao. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Rais Samia ataka mtandao kila kijiji chenye umeme. Rais Samia ataka mtandao kila kijiji chenye umeme, aagiza Wizara ya Sayansi na Teknolojia kuweza kushirikiana na Wizara ya Habari na Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ili wanafunzi wafanye mitihani ya sayansi kwa mtandao. Asema utekelezaji katika TEHAMA umeimarisha utendaji wa NACTE na kuweza kuongeza matumizi ya teknolojia katika usajili watahiniwa, uchapaji wa usahihishaji wa mitihani na uchakataji wa matokeo. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Fedha za kuweza kusaidia maafa Hanang zafikia shilingi bilioni 4.9. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mchengerwa ampa mwezi mmoja Dedi Muleba kuweza kukamilisha ujenzi wa hospitali, huku wa serikali yakidhi uagizaji wa sukari ya viwanda vya ngano mafuta ya kula. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. DMA kushirikiana na mashirika ya meli ya China katika ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii leo, kuna habari picha ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ilivyo katika magazeti mengine, ndivyo ambavyo habari hii imeweza kuandikwa katika gazeti la Mwanahabari. Habari hii inaandika Rais Samia ataka maboresho katika sekta ya elimu. Rais Samia ataka maboresho katika sekta ya elimu, aagiza Wizara ya Elimu kuweza kushirikiana na Wizara ya Habari kuweza kufungua mtandao katika kila kijiji chenye umeme. Aitaka pia NACTE kuweza kutafuta mikakati ya kuweza kuwashughulikia changamoto ya udanganyifu wa mitihani. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 3 na ukurasa 5 linaandika Mchengerwa aendelea kuweza kusimamia imara miradi ya serikali, atoa mwezi mmoja kwa Dedi wa Muleba kuweza kukamilisha ujenzi wa hospitali. Katika ukurasa pili, ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili la Mwanahabari linaandika fedha za misaada maafa ya Hanang zafikia shilingi bilioni 4.9, DMA China kushirikiana katika kuongeza fursa za usafirishaji majini. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Samia ataka haki katika upimaji wa wanafunzi. Samia ataka haki katika upimaji wa wanafunzi, asisitiza kupatikana kwa nguvu kazi yenye tija, aagiza TEHAMA kuweza kufundisha, na NECTA ya mpatano mtaala mpya wa elimu. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipotembelea makao makuu ya NECTA katika miaka 50 ya NECTA tangu iweze kuanzishwa. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yaagiza miradi ya elimu kuweza kukamilika Disemba 31. SMZ zapandisha hadhi wahudumu wa afya jamii, huku Biteko ataka wahitimu kuweza kuchukua rushwa. Biteko ataka wahitimu kuchukia rushwa, kumradhi, Biteko ataka wahitimu kuweza kuchukia na sio kuchukua, ni kuweza kuchukia rushwa. Katika ukurasa 20 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Biteko ataka wahitimu kuweza kuchukia rushwa. Katika ukurasa 20 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dedi wa Tabora abana kuweza kujieleza milioni 500 za Muleba ziko wapi? Jenista tumeanza kuweza kurejesha maisha Hanang. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na DC amuru waliompiga polisi wakamatwe. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo mikononi sasa, mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mzalendo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mzalendo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Rais Dr. Samia abeba maono ya elimu kidigitali. Rais Dr. Samia abeba maono ya elimu kidigitali, aagiza Wizara ya Habari kushirikiana na Wizara ya Elimu kuweza kuwaunganisha wanafunzi wa pembezoni na TEHAMA. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Dr. Samia Suluhu Hassan akipokea kitabu cha miaka 50 ya Baraza la Mitihani la Tanzania NACTE kutoka kwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda wakati wa maadhimisho ya miaka 50 ya baraza hilo katika ofisi za baraza hilo jiji la Dar es Salaam jana. Wa pili kushoto ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Caroline Nombo na kwa kulia Katibu Mtendaji wa NACTE Dr. Saidi Mohamed. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 22 wa gazeti hili la Mzalendo. Mzalendo linaandika wakuu wa mikoa wilaya watakiwa kutoka ofisini. Wakuu wa mikoa na wilaya watakiwa kutoka ofisini. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba ameagiza na wakuu wote wa mikoa nchini kuweza kutoka ofisini na kwenda kutatua kero za wananchi. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Marais kuweza kupanda boti kuwakosha Wasomali, marais kupanda boti kuwakosha wasomi. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wataja kuwa ni sifa kwa nchi, huku habari nyingine katika gazeti hili la Mzalendo ikiandika Dr. Rais Mwinyi afurahisha upendo umoja wa Zanzibar. Dr. Rais Mwinyi afurahisha umoja upendo wa Zanzibar, huku SMZ yaanika hatua kuelekea utekelezaji wa ilani ya CCM, na habari hii ipo katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Mzalendo. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Endelea kuwa pamoja nasi, lakini pia endelea kufuatilia taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya kima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema, asante na kwaheri.
Bell icon.